Basi sawa, nadhani tutakuja kwenye maswali kuanzia kwa Baraka Vungwa kwenda mbele mara baada ya Mr.
Yeah.
Fortius kutupatia kitu ambacho ametuandalia kwenye jioni ya leo. Karibu sana Mr. Fortius, naomba nipandishe presentation hapa na the stage is yours.
Okay, asante sana. Nafikiri ukienda kwenye contents, kwenye updates at home sina kitu ambacho ni kikubwa. Sema nimesahau yale maneno kuyaondoa pale juu, lakini nafikiri acha yaendelee kuwepo tu. Nikukumbushe kwamba katikati ya crisis kuna opportunities humo humo. Na kwenye global
Na hii sikuisema mara ya mwisho, nimesikia pia ulichokiongea pia kwa bwana mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe, aliongea exactly ulichokiongea, anasema naye aliwahi kwenda ni Korea ni Japan?
Kote China na Japani.
Yes, akasema hivyo hivyo kwamba wao neno nini yeye alitumia neno gani la kumaanisha kwamba majanga na nini, wao neno hilo linatumika kutafsiri pia opportunity. Kwa hiyo wao changamoto inayokuja wao wanakuambia this is an opportunity, opportunity. Nikasema aisee, kweli mambo yale yale. Interesting.
Yeah, kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe wired namna hiyo kwamba crisis tuione kama ni opportunity. Sasa kwenye Global Market Watch, kabla ya kwenda huku kwenye Global Market Watch imebadilisha rangi kidogo, sitaiongelea kwa kina, lakini kuna mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi Marekani na kwenye masoko ya kimataifa ambayo most of them yanapelekea kwamba kuna possibility ya masoko kushuka kwa kasi kubwa. Nafikiri itabidi nimeacha makusudi kwanza tupitie kwenye hizi topics nyingine, ili tutakapokuja labda tuwe tumejiandaa kutake opportunity kuiona kama ni kuona hizo potential market crash kwamba hizo ni nini, ni opportunities, kwa sababu nafikiri a week before iliyopita tuliongelea kuhusu Trump na Netanyahu kwamba wamesaini mkataba kwamba wata ease au watapunguza yale makali ya Middle East problems, lakini tumezidi kuona gold price ikipanda kwa kasi zaidi. Sasa na gold price ikipanda kwa kasi namna hiyo, huwa bado inaashiria kwamba kuna some uncertainties somewhere, kwamba hizi geopolitics hazijasettle vizuri. Kwa hiyo ni indication mojawapo, lakini vile vile kwenye tumeona Trump juzi anaongelea kuhusu kukutana tena na Putin somewhere huko nafikiri Asia, sio wapi. Sasa habari ya Trump kukutana na Putin na yenyewe ni habari ambayo ni nzuri kwa Marekani, lakini inaleta joto sana kwa kule Europe. Kwa sababu nakumbuka hii vita ya Ukraine ilipoanza, kuna pesa nyingi sana za Putin walizizuia Marekani, sorry, Europe kama bilioni 300 nafikiri. Sasa na Trump kwa sababu matatizo alionayo, nafikiri mmeshasikia kwamba tangu amechukua uongozi ana attract a lot, ana attract capital sana kwenda Marekani. Nafikiri nakumbuka alibadilisha sheria kwamba ukiwa na pesa halali milioni 500 unapewa uraia moja kwa moja Marekani. Kwa anahitaji sana capital na anavizia hizo bilioni 300 za Putin kwamba waongee vizuri aweze kuzihamishia Marekani ziende kuwa invested kule, kwa sababu kati ya hizo bilioni 300 nafikiri Marekani hana zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo anatamani hizo zilizoko Europe. Sasa Marekani akiongea vizuri na Putin, Europe sasa wanaanza kuogopa kwamba huo mzigo unaondoka, unahama kutoka Europe unaenda Marekani. Na inasemekana wameshaanza kuutafuna kwamba sasa hivi wakidaiwa inawezekana hawana hizo pesa zote. Sasa and I'm sure nchi kama Ufaransa ndio iko kwenye matatizo makubwa, kwa sababu nafikiri matatizo ambayo anayapata na makoloni yake unayafahamu. Kwa hiyo huku anakosa, huku anataka kudaiwa pesa ambayo ameshaila. At the same time Ujerumani ambao ni taifa la kwanza kwa nguvu pale kwenye Euro area, na hii vita ya Ukraine imemtafuna zaidi kuliko faida, kwa sababu walipovunja ile bomba la gesi ambalo lilikuwa linamuingizia mauzo makubwa sana, sasa hivi imebidi aanze kutafuta energy source sehemu nyingine ambayo iko too expensive. Kwa hiyo unaona jinsi gani Europe iko kwenye hali ngumu kidogo ambayo ni tete, kiasi kwamba mambo yote yanayoendelea yamekuwa na impact sana kwenye masoko yao, lakini na kwenye uchumi wao. Ila ukienda Marekani juzi, kuna commentator alikuwa anajaribu kuangalia, walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini Warren Buffett ambaye ni mzoefu wa hizi crisis, pesa zake nyingi sana amezirundika kwenye money market instruments au kwenye cash. Nafikiri ripoti ana kama bilioni 344 hajaziinvest, hajaziallocate, na anasema huwa mara nyingi anakuwa na cash kubwa kama hiyo just before market crash, ili sasa aanze kwenda sokoni. Sasa kwa wale ambao wanamfuatilia Warren Buffett wameingia kwenye, kuna kitu kinaitwa Buffett Indicator. Buffett Indicator ni kipimo ambacho yeye alikuwa anakitumia, lakini wengine wakajua kwamba anakitumia wakaamua kukiadapt na wenyewe, ambacho huwa ni kipimo chake kuona kama market iko overvalued au fairly valued, ambako huwa anachukua kwa mfano Marekani anachukua market capitalization ya shares zote anagawanya kwa GDP ya nchi. Kipimo hicho alipokitumia nafikiri last time kama sio 2007 ni 2000 wakati wa dot com bubble. Hicho kipimo kilikuwa ukichukua market capitalization ukagawanya kwa GDP kilikuwa kinasoma around kama 115%, na akasema iko overvalued, na kweli ikalipuka ile bubble ikalipuka, bei zikashuka kama kawaida, akaingia sokoni. Sasa the same measurement ukikipiga sasa hivi hesabu wanasema kiko around 266%. Kwa ndio hicho kinachowafanya waseme kwamba hiyo market iko highly overvalued. Na kampuni nzuri nzuri zote unakuta PE ratio zake ziko in excess of 60 times, 50 times. Sasa kingine ambacho kidogo kinawapa shida ni kwamba hata stock nani real estate sector na yenyewe wanasema kama ni bubble, iko overvalued. Na dalili za vipindi kuanza kutoboa hiyo bubble wanasema vimeanza kuonekana wiki hii, ambako kuna some of the bankruptcies zimeanza kutangazwa na regional banks, credit book yao imeanza kuonekana kwamba kuna subprime lending. Kwa hizo ni taarifa zote ambazo zinawezekana zisiwe nzuri kwenye masoko, lakini kama mnavyoona maneno ya Kijapani kwamba sisi hizo tuzione kama ni opportunities. Nafikiri jinsi mambo yatakavyo unfold by next week tutakuwa na position ya kuweza kuyapresent kwetu hapa na kuona kama kuna chochote ambacho tunaweza tukajifunza. Lakini kwa taarifa hizo, mara nyingi ikitokea kitu kama hicho, investors, portfolio investors ambao wako kwenye masoko ya hizi frontier market na emerging market, mara nyingi huwa wanauza kukimbilia huko kwao ambako wanadai ni safe haven. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yako likely kutokea huko duniani, lakini na ku spill over kuja huku kwetu. Kwa ndio maana investment tip ya leo nimeweka plus plus kwa sababu sio neno peke yake, nimejaribu kuipa maelezo mengine ambayo yote hayo yanatusaidia kwenye kuweka akili zetu vizuri katika haya mawimbi ambayo yanaweza yakatokea au ambayo yanatokea sasa hivi masokoni. Ukienda kwenye slide zinazofuatia sasa, tuende kwenye slide ya inayofuatia kwamba anasema the most contrarian thing of all is not to oppose the crowd but to think for yourself. Huyu ni somebody anaitwa Peter Thiel, nafikiri alikuwa ni venture capitalist au private equity investor ambaye alitoa hii kauli. Sasa nilipoisoma nikasema hii usipoifafanua unaweza yani mtu ukapotea. Uka think for yourself, kumbe una think the wrong way. Huna facts, huna vitu vya kusaidia kwenye think for yourself. For the next four slides zinajaribu kufafanua hiki kitu. Na ya kwanza inajaribu kuelezea maana yake kwamba contrarian investing. Nafikiri neno contrarian investing ni mtu kuwekeza tofauti na crowd inavyowekeza. Kwamba kama watu wanauza sana, wewe ndio wakati unaponunua. Kama watu wananunua sana, wewe ndio wakati unapouza. Sasa nimeona nitoe hizo clarification, usije ukaifuata blindly kwamba ukakuta watu wanakimbilia kuuza CRDB ukaenda kununua simply because umeona hiyo investment tip. Kwa hiyo ndio maana nimeona niipe maelezo ya ziada. Kwa contrarian investing is the practice of going against prevailing market sentiment when that sentiment has pushed prices too far from fundamental value.
Kwamba kampuni bado ni nzuri, lakini watu wanaipush kama ilivyokuwa CRDB ilipofikishwa shilingi 95. Yaani kila mtu alikuwa anapush anauza. Sasa contrarian investor kipindi hicho ni kwamba alichofanya anaangalia, okay, fundamental value iko wapi? Unakuta fundamental value by then CRDB ina trade kwa 95, labda fundamental value iko shilingi 300 au 400. Kwa kweli hapo huna haja ya kusubiri, huo ndio muda mzuri wa kuwekeza. Na ndio hilo neno alilotumia Warren Buffett kwamba be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful. Na pia ameielezea vizuri sana kwenye kile kitabu cha hii comment aliweka kwenye kitabu kile cha nani, Benjamin Graham. Lakini hapo tunajaribu ku clarify kwamba Buffett doesn't say always do the opposite. He says act rationally when others are emotional. Hiyo ni nguvu ya kuwa think for yourself. So the goal isn't rebellion, it is independent evaluation thinking. You buy when pessimism has driven assets below intrinsic value, not simply because people are pessimistic. Kwa the core principle ni kwamba is thinking independently. Contrarian investing works only if your analysis is based on facts, not crowd emotion. Hapo sasa ndo alitoa hii comment anaposema kwamba the most contrarian thing of all is to think for yourself. Kwa thinking for yourself, hicho ndo kitu kikubwa kwenye hii kitu ambacho tunakiongelea hapa. Kwa in market terms, most investors anchor to consensus, forecasts, analyst opinion, or trending narratives. Independent thinkers form their own estimate of value based on data and first principle. Na first principle thinking ndio hiyo kwamba ni yani unatumia kichwa chako sasa hapo. Usikilizi BBC, Bloomberg au CNN. Unatumia akili yako from the first principle kwenye hiyo first principle nani analog. Thus, contrarianism isn't a stance against the crowd, it is a stance toward truth. Na hapo nimeweka kapicha kama mtu anaitwa Michael Burry. Michael Burry, mgogoro uliopita wa 2008, nafikiri alipata umaarufu sana na akaandika kitabu kinaitwaje Kiwelu? Kitabu cha Michael Burry. Nafikiri one big, big short, big, kitu kama hicho. Na kwa sababu gani? Ukiangalia tabia yake ilivyo, it's a typical contrarian thinker. Kwamba akiona kuna volume kubwa anakimbia kwenda kuangalia, okay, what is the news, what is the information. Na mengi volume kubwa huwa ina move price. Kwa hiyo akiona kama ile information ime move price beyond kile kiwango ambacho kinaruhusika in fundamental ways, sasa yeye ndo anapoingia. Kwa sababu anajua watarudi. Next slide. Sasa kuna mtu mwingine alijaribu kuongezea hiyo nani clarification, ambayo ni co-founder wa kampuni moja Oaktree, ama kampuni ya Marekani ya venture capitalist na fund management au hedge funds. Yeye akawa anazungumzia the most important thing kwamba first level thinking, good company buy it. Lakini second level thinking anasema everyone knows it is a good company, price is too high, don't buy. Nafikiri hata Warren Buffett ashai kuiongelea. Kwa inawezekana kampuni ni nzuri sana sawa, lakini bei sasa imeshaenda juu sana. You are not forced to buy simply because kampuni ni nzuri. Unachoangalia ni bei ikoje kule sokoni. Lakini another first level thinking aliyo propose Howard Marks ni kwamba market is crashing, sell. Nafikiri ndo kawaida ya crowd, ni kawaida ya wengi tunavyokuwa, ni kwamba market is crashing, sell, sell, sell. Lakini second level thinking unasema okay, market is crashing, prices are below value, buy. Kwa wherever the market is crashing, we angalia fundamental value iko wapi. Kama iko vizuri, that is the opportunity to buy a good company, a good stock. Kwa hiyo Howard Marks says successful investing depends on seeing the world differently and more accurately than the crowd, which is identical to Thiel's thinking for yourself.
The next slide nafikiri sasa ni wale Buffett implementation kwamba Buffett is sometimes called contrarian, but in reality is a value investor guided by independent analysis. He buys high quality business when market panic undervalues them. He doesn't sell just because everyone is buying. Hapa amejaribu kutoa mifano ya 2008 na 2009 katikati ya mgogoro mkubwa sana ambako yaliangalia makampuni mazuri, Goldman Sachs, angalia General Electric, hii kampuni ambayo nafikiri one of the oldest company ndani ya Marekani, ilianzishwa na kina Thomas Edison, bado ina fundamentals nzuri kibiashara. Walizinunua by that time wakati kuna mgogoro, wakati kila mtu anadump hizo hisa. Kwa he wasn't opposing others for its own sake, he saw value others couldn't. Kwa you can see the power of thinking for yourself. Kwa kuna market psychology na ni kwa nini independent thinking pays. Kwa sababu kuna mtu alishawahi kusema kwamba market ni kama ni an organism, huwa ina breathe, inapumua. Kwa kuna high tide, kuna low tide, inaanzia kwenye optimism, optimism inaleta euphoria, euphoria inaleta fear, fear inaleta despair, wanazirusharusha, baadaye inaanza recovery, recovery tena inarudi kwenye optimism. Kwa hiyo unapoingia kwenye soko lolote ni vizuri ukajaribu ku measure kwamba tuko katika stage gani. Hapa nilikuwa najaribu kutafakari niweke stage gani soko letu la Dar es Salaam, lakini nikaogopa nisije nika influence mtu yeyote au nikarushiwa mawe. Tuendelee kuobserve, baadaye nafikiri tutaweza kujua ni kitu gani cha kufanya, lakini so far so good kwenye soko la Tanzania sidhani kama bado kuna kitu kingine ambacho kiko kwenye hali ya despair, nafikiri huko hatujafika. Most investors, kabla hujaenda huko, nafikiri hapa nilikuwa naongelea kuhusu kwamba most investors buy high during euphoria. Hiyo ndo kawaida kwamba during euphoria kimsingi ndo pale ambako market huwa imepeak. Investors wengi ndo kipindi ambacho wananunua. Nakumbuka hicho kipindi cha dot-com bubble, ilikuwa 2000, nilikuwa benki kuu bado, nikawa niko Marekani. Yule mwalimu wetu alikuwa anatuambia kwamba sasa hivi mtaani ukienda hata madereva taxi wananunua hisa. Kwa akasema hicho ni dalili za kwamba kama mtu yote ananunua hisa mtaani yani na yuko excited, bwana nimenunua jana imepanda, anasema be aware of what is to come. Na kweli niliporudi Tanzania ndio ile dot com bubble ikalipuka. Kwa hiyo sio kama nawasema vibaya madereva taxi, nilikuwa na maana ya kuongelea tu watu wa kawaida ambao pengine hawajawa advised lakini wako kwenye ushabiki, na anamconvince mwingine na mwingine naye anaenda anachukua pesa anazipeleka sokoni. Kwa hiyo hapo kitu anachokuwa na create kweli ni hiyo nani, ni hiyo euphoria ambayo inaenda kutengeneza bubble. Almost investors wananunua wakati wa euphoria and they sell low during despair. Wakati an independent thinker ana recognize these cycles as human nature. Hapa ndo Charles Munger alikuwa psychologist mzuri sana. Understand human nature uweze kuprofit from that hizo cycles. Kwa independent thinker uses data and long-term fundamentals, acts opposite the prevailing emotional state only when it diverges from value. This is rational contrarianism, not reflexive opposition. Slide ya mwisho, economic foundations. Kwamba the efficient market hypothesis says prices reflect all available information, leaving no room for contrarian profit. Hiyo ni hypothesis inavyosema kwamba it is not leaving room for contrarian profit. Na hapa mara nyingi wasomi ndio wanasema there is no need to kuhangaika kwa sababu the market is efficient, hutapata abnormal profit. Lakini wakina behavioral economists kimsingi hao ndio wanaojua hizo human nature ndani ya soko na cycles za kupumua na kuvuta hewa na kuitoa. They show that biases, overconfidence, herding, loss aversion cause mispricings. Na mispricings sokoni ndo zinazoletaga faida. Kwa independent thinkers exploit these inefficiencies by staying patient when the crowd chases momentum, by buying assets the crowd irrational undervalues, And then selling or avoiding bubbles inflated by euphoria. Nafikiri ndio ilikuwa slide ya mwisho kwenye upande wa investment tip. Next kuna nini? Ah, okay, hii ilikuwa nani? Ilikuwa ni alikuwa anajaribu kuelezea kwamba contrarianism kwenye startups na markets, kwamba apply the same logic beyond investing, kwamba kwenye markets you find truth others overlook, kwenye startups you build what no one else imagines. Hapo utajua manini ya ma entrepreneurs ndio huwa wako hapo, wana build something ambao hakuna mtu yote ambaye anakifikiria, but rely on the courage to hold a non-consensus yet correct belief. As he puts it, all good companies are built on a secret that is hidden from the outside world. In investing, that secret is mispriced reality. Nafikiri ina summarize hicho nilichokuwa najaribu kukiongelea hapo. Nafikiri we can skip it kwa sababu hii nani wataipata. Kwa hiyo ndio ilikuwa investment tip. Labda niache kama kuna maswali au kama kuna comment yote kuhusiana na hii tip.
Binafsi sina swali, sina comment, nimeenjoy sana presentation na umenipa reflection nzuri ya toka kipindi kile nimepitia kile kitabu, naona vitu vingi sasa nazidi kuviona na kuvimatch kwenye reality. Yeah, I'm really enjoying this. Andrew, sijui una comment yoyote kwenye hii insight?
Hapana, hapana, sina comment yoyote.
Sawa sawa, ngoja nipitie comment haraka haraka. Baraka Vungwa labda anasema naomba kujua athari zinazoweza kutupata sisi wawekezaji zinazoweza kuletwa na mambo ya kisiasa, hasa uvumi unaoenea kuhusu kuprinti hela nyingi ambazo hazihusiani na level ya uchumi. Sasa sijui ungetamani kujibu hili swali sasa hivi Mr. Fortius, ama baada ya presentation, inawezekana presentation ikaja kujibu haya mambo.
Kwa hili swala Baraka, tutaanzia hapo hapo.
Sawa sawa, kwa tutaanzia hapo. Nikipita kwa Joyce William anasema mimi nafurahishwa sana kipindi hiki, kimenipa kuendelea kujifunza stock market. Mungu awabariki sana. Karibu sana Joyce William na hongera kwa kutake initiative kukaa kwenye kipindi cha saa zima masaa 2 kujifunza. Ya ianzie kwako. Kajo anasema Mr. Fortius, asante kwa jibu zuri kuhusiana na mkopo wa CRDB. Swali, je, ni kiasi gani mikopo ya nje ina athari kwa mkopaji kama CRDB kwa ufahamu na uzoefu wako, mikopo ya nje? Nadhani na hili pia nitaliacha Mr. Fortius, ukija wakati tunajibu la yule mdau mwingine, labda utaliunganisha.
Nafikiri hili linaweza likajibiwa hapa kwa sababu kidogo liko tofauti na kule mbele.
Ndio, sawa.
Nafikiri ameulizia kuhusu athari za mikopo ya nje. Ni kweli mikopo ya nje kama tulivyoona kwa Simba Cement na madhia waliopitia, mikopo ya nje kwa kweli huwa ina matatizo makubwa kama terms za mikopo sio mizuri na mambo mengine, kwa sababu ule mgogoro wa zile Asian Tigers mwaka 97 nafikiri kwenda 98, ule mgogoro mkubwa ulikuwa amplified na makampuni ya ndani yalikuwa yamekopa sana kutoka nje. Sasa ilipotokea tishio akaanza ku unwind ile mikopo, waliokopesha wanataka hizo pesa. Sasa ikawepo na mgogoro sana kwenye exchange rate. Nafikiri mgogoro ilianzia Thailand. Thailand wakawa wanajaribu kuzuia kudefend ile Thailand baht ili kusije kuwepo na outflow ya hizo pesa ambazo zilikuwa zimeingia ndani kama mikopo. Kwa hiyo it turned out kwamba hiyo pesa zilikuwa kama ni hot money. Zinapoanza kutoka nje zinaweka pressure kwenye exchange rate, zinaweka pressure hata kwenye interest rate. Kwa kweli huwa ni mikopo ambayo inatakiwa kuibalance vizuri na mikopo ya ndani. Na sasa kama ni floating rate, kama amekubaliana na mkopo ambao ni floating, mambo yanakuwa mazuri kama interest rates za nje hazijapanda. Lakini interest rates za nje zikipanda, ghafla inakuweka kwenye position ngumu kwa pesa hiyo hiyo, hujakopa pesa nyingine, lakini ghafla inakubadilishia ile your fiscal position inaanza kuwa expensive kwa sababu interest rates za nje zimebadilika. Labda sometimes na exchange rate na yenyewe ikianza ku misbehave inaweza ikakusababishia exchange ikaongezea exchange risk kwenye balance sheet yako. Kwa ni kati ya mikopo ambayo inatakiwa kuibalance vizuri na mikopo ya ndani, lakini kuwa na some measures ndani ya benki au ndani ya kampuni ambayo imekopa jinsi ya kuhedge hiyo mikopo. Makampuni mengine unaweza ukakuta labda some of your inflows ziko kwenye foreign currency, hiyo at least inakuwa natural hedge kama una mkopo wa nje, kwamba hata kama kuna matatizo ya exchange rate, una inflows za mapato yako ambazo ziko kwenye foreign currency ambazo zinaweza zikakusaidia kulipa huo mkopo kipindi ambacho labda kuna scarcity ya foreign exchange.
Sawa sawa, asante sana. Sijali Mabena anasema naomba email ya kusubscribe ili niwe napata hizi presentation. Sijali, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye hii kurasa ambayo unaitumia sasa hivi kusikiliza hii video. Ya, na kusubscribe sasa hapo hii nimetumia, hebu nitoe hii kwanza hii ili nifanye demonstration hasa kwa wale watu ambao ni wapya. Tutarudi ni slide ya 13, kwa naomba niitoe kwanza kwa ajili ya demonstration. Kwa hiyo na hii bado ina mambo haya ya filter haya, wapi natakuwa nirekebisha hapa. Hebu ni visual effect, ngoja nitoe kwanza, nitarudi. Ya, kwa hiyo wewe ukiangalia screen yako hii kama unavyoiona, labda unaona hizi live chat, unachotakiwa kata hii live chat hapo kwenye ka X. Kwa hiyo ukikata inatakiwa uone kitu kama hichi. Hapa chini ya title katikati kuna kaneno kameandikwa more. Ukifungua haka kaneno more, ukishuka chini unatakiwa uone kuna linki fulani hapa. Nadhani sasa hapo inaonekana vizuri. Kuna linki fulani hapo, ziko kama mbili. Hiyo linki ya juu ni linki ambayo ukiminya inatakiwa ikupatie mafaili ambayo yanatumika leo. Sasa sijaweka faili la pili bado kwa sababu nimekuja kuliweka baadaye, lakini nitalipandisha muda si mrefu wakati Mr. Fortius anaendelea na presentation. Ya, kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya ni kusubscribe kwenye hii page, na una subscribe vipi? Hapo hapo ukiangalia kwenye hizi option zako hapo kunatakiwa kuwa kuna option chini mojawapo ambayo inakwambia kwamba subscribe. Ukisha subscribe utakuwa unapata notification kila ambapo tunafanya live session zetu, na ukifuatilia kwenye hizo linki utakuwa unapata presentation zote ambazo zinatumika kwenye hii session. Ya, labda taarifa pia ya ziada nitoe hapo ni kwamba nimeshaanza kujipanga, nitaanza kuzikatakata hizi live session very soon. Nitazipanga panga na nitaanza kuzisambaza upya, ila bado sijakuwa na mfumo mzuri wa kuzisambaza. Naweza nikakuchaji gharama kidogo kwa ajili ya kazi ambayo nitakuwa nikiifanya. Kwa hiyo ila utarajie kwamba nitakuwa nikizikatakata hizi video na kuzirusha kwa ajili ya kukurahisishia kazi ya kujifunza. Basi naomba tuje tuendelee tena. Yes, tumekuja pale pale slide ya 13. Nitakavyorudi baadaye tutakuja kwako kuanzia kwa Daniel Wilfred. Tutakuja na swali lako mara baada ya mtaalamu wetu kumaliza presentation kipande cha pili. Karibu Mr. Fortius.
Okay, asante sana. Nafikiri bado mnanisikia? Sawa,
Yes, unasikika vizuri.
kwa mada ya leo kama unavyoona hapo inaitwa Political Risk, Political Capital and Stock Market Dynamics. Sasa hii ni presentation ambayo kidogo inaongelea mambo ambayo yanatuhusu kwa sasa hivi, lakini niwape taarifa kwamba mimi naongelea from a neutral point of view, na kama ambavyo tulishawahi kuongelea siku za nyuma kwamba as analysts au washiriki kwenye masoko ya mitaji au commentators kwenye masoko na wachambuzi, inatakiwa uwe as neutral as you can. Kama una political ideology au una some attachment, inakupotezea picha sasa ya kuweza kufanya analysis nzuri, kwa sababu hizi ni risks ambazo lazima tutakuwa tunaziface kwenye uwekezaji, kwenye maisha tunakuwa tunaziface. Kwa hiyo ni vizuri kuzielewa, isije ikatokea kwamba unafanya uwekezaji lakini ukujua kwamba huo uwekezaji kumbe una direct impact ambao unaweza ukaathirika na mazingira fulani ya kisiasa. Kwa hiyo ndio maana nikaleta hii topic siku ya leo kujaribu kupitia ni mambo gani ambayo tunazungumzia tunapoongelea hizi political risks au hata political capital, ili sasa mtu uweze kujua kwamba okay, ujipange vipi kuweza au kujihedge, kujikinga au kubenefit kutokana na whatever kinachoweza kukatokana na au mazingira ya kisiasa. Slide inakuja, of course hapa ilikuwa inajaribu kudefine political risk ni nini.
Na huko mbele nitaelezea kuhusu country risk. Sometimes huwa tunaweza tukawa tunaichanganya, kuna political risk lakini kuna country risk. Sasa hii nimejaribu kuzoom in kwenye political risk peke yake, kwamba is the possibility that government actions, political instability, changes in country's political environment will negatively affect investments, businesses or economic outcomes. Kwa hiyo ni matukio yote ambayo ni ya kisiasa ambayo yanaweza kaathiri uwekezaji wako, biashara yako na mazingira mazima ya kiuchumi. Kwa hiyo riski hizo zinahusiana na kitu gani? Ni kama mabadiliko ya baadhi ya sera, policy changes. Inawezekana umebadilisha kodi, miongozo, trade policies au monetary rules ambazo ni maamuzi tunasema ni maamuzi ya kisiasa au ambayo yanakuja kuathiri uwekezaji wako. Au riski kubwa ambayo sasa wawekezaji wetu kutoka nchi za nje huwa wanaiogopa huko Afrika ni expropriation or nationalization of assets. Kwa sababu nafikiri Tanzania tunajulikana tushie kufanya hiki kitu. Kwa hiyo sometimes hata wakija sasa hivi wanajua maka akifika hapo unakuta tunamuimba Mwalimu Nyerere, alafu wanajua Nyerere ndo alifanya nationalization. Wanaona kama mko salama, sheria vizuri, au unaweza nikaweka mradi wangu hapo ukawa nationalized. Kwa hiyo mwekezaji anajaribu kufanya analysis ya potential of that kind of risk wakati anawekeza. Wakati unawekeza pesa zako, vile vile unajaribu kuangalia uwezekano wa risk kama hiyo. Na civil unrest, mapinduzi au mabadiliko ya utawala, kitu ambacho inabidi ukifanyia analysis wakati unaangalia uwekezaji wako. Lakini kuna restrictions on capital movement or currency convertibility, kwamba na yenyewe inawezekana ghafla wakaamua kusema okay, sasa hivi kuna uhaba wa foreign currency, kwa hiyo tunazuia convertibility ya hiyo currency, au tu visheria vinabadilika badilika kuhusu kumiliki foreign currency. Kwa in short, political risk is the risk that political events or decisions will harm business operations or investment returns. Kwa definition wise, hiyo ndo political risk. Sasa tunakuja kwenye political capital. Nafikiri hizi picha unaziona Ezekiel na Kiweru.
Ndio.
Hizi picha mimi kama Mtanzania nilikuwa naziangalia kwa kawaida, lakini siku moja sijui nilikutana na mtu wa wapi, hakuwa Mtanzania na hakuwa Mwafrika. Yaani aliadmire hizi picha, ni kwamba nchi na marais wote wastaafu wako sehemu moja wanacheka. Yaani aliona kama hii ni capital moja kubwa sana tulionayo Tanzania. Lakini sasa kama Tanzania tunavyojua siku zote sisi resources tulizonazo huwa hatujui kuzitumia mpaka hapo zitakapopotea. Kwa hiyo that was the ni kati ya mitaji ambayo Tanzania hatujaweza kuitumia vizuri, na tuendelee kuomba Mungu isiye ikapotea, lakini we have a very good foundation in terms of politics, kwa sababu politics haziwezi kuwa perfect, lakini so far so good, bado mambo hayajaharibika sana. Kwa political capital ndo kama hiyo kwamba mazingira yapo, mko in harmony na sawa, changamoto za hapa na pale zinaweza zikaingia, lakini njia ya kuziaddress na uthubutu wa kuziaddress bado upo. Hiyo ndo naita political capital. Sio kwamba ni watu wamekaa kimya kabisa, yani wamelala usingizi. No, bado wanajaribu kuvoice their concerns sehemu ambazo wanaona kama sio zenyewe. Kwa hiyo ni one of the political capital ambayo ipo. Tukienda kwenye next slide, sasa unapozungumzia political capital, you are talking of the trust, legitimacy and influence leaders possess. Kwamba kiongozi ana uwezo, kwanza anaaminika na ana kile kitu amekikalia in a legitimate way, na anaweza aka-influence maamuzi kwa ile nafasi alionayo. Kwa hiyo anaweza akaleta reforms au aka constrain reform agendas. And wanasema kwamba there is always correlation between political capital and market confidence. Correlation positive au hata negative. Kwa hiyo lazima ukijua kwamba hiyo tunayoita political capital inaweza ikawa political liability kama confidence iko zero, lakini kama confidence iko vizuri unakuwepo na positive correlation kwamba newly elected leaders with high political capital often boost short-term investor optimism.
Next slide. Sasa tunaangalia, je, hizi politics zina influence vipi masoko? It is through policy direction, kwamba zile fiscal policies wanazozipitisha, trade policies, tax codes, regulations, hizo zote zina affect valuation. Kwamba hizo zote nilizozitaja hapo, wakati unafanya unapitia labda Vodacom valuation model au CRDB valuation model, ni vitu ambavyo impact yake hapo inaweza ikawa ina affect moja kwa moja. So fiscal policy, kwa mfano fiscal policy, kama serikali haikusanyi sana kodi, meaning matumizi yake inabidi ije sokoni kukopa kwenye government bonds, ina supply bond kwa wingi, zitapandisha nini? Zitapandisha viwango vya riba, yield zitapanda. Na yield ikipanda moja kwa moja huwa inaenda kupandisha discount factor ya zile valuation zako, kwa ile value itashuka. Kwa hiyo you can see ilianzia kwenye kutokusanya kodi, ikaja kwenye government borrowing, ikapelekea kwenye kupandisha viwango vya riba, ikapelekea kwenye kupeleka valuation yako chini. Kwa hiyo vina impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta political risks zina affect volatility. Kuna capital flows kwamba kwa sababu political risk, capital inaweza ikamove toka kwenye hiyo jurisdiction, au na currency stability inaweza ikawa shaken kama political risk ni kubwa. Sasa kwenye diagram inayofuata, page inayokuja, nimejaribu kuelezea kwenye nchi ambayo imeendelea, Marekani, na pia utaangalia kwenye politics jinsi ambavyo zina affect masoko kwa ujumla. Next slide. Nikianza na hiyo nyeusi, it's funny kwa sababu ukiangalia hii nimechukua kwenye Bloomberg Economics, during the tenure of Trump kunakuwa na increased uncertainty. Ukiangalia term yake ya kwanza 2010 na ngapi, alianza aliingia 17 akatoka na ishirini na kitu hapo 21, ndio kumekuwepo na volatility kubwa. Akaingia Biden, hali ikatulia. Jembe akachukua 2025, unaona jinsi ambavyo zile uncertainty index ambavyo imepaa, na nafikiri tunafahamu kitu ambacho kimezipandisha sana kwa sababu hizo US China trade war, lakini vile vile zile abrupt decisions za Trump, yani anaweza akatweet akawa ametweet kitu ambacho kina affect policy kubwa sana kwenye trades au hata kwenye mahusiano ya kimataifa. Hiyo yote inaongeza uncertainty. Kwa hiyo you can see how politics, yani kalamu ya Trump pale, executive order, ambayo inaweza ikaanza kumove masoko. Na kwa Marekani bahati nzuri ni nchi ambayo kidogo anaweka data vizuri, you can see kwenye hiyo Standard and Poor's jinsi ambavyo bei zilikuwa zinabadilika kulinganisha na presidential terms za hawa jamaa ambao wameonekana hapo. Nafikiri ambaye ame enjoy boom kubwa alikuwa ni Obama term ya kwanza ambako soko lilipanda kwa asilimia 85, na unaweza ukasema ilipanda kwa asilimia kubwa kwa sababu soko lilikuwa linatoka shimoni. Kama mnakumbuka kile kipindi cha Bush Junior alimkabidhi Obama wakati wa ule mgogoro 2008, na market ilikuwa imeplummet, ilikuwa imeshuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni obvious kipindi hicho kinachofuatia lazima market ingekuwa imepanda kwa kiasi kikubwa. Lakini hicho kipindi cha kwanza cha Obama, wengine wanasema pale ndio ilipandwa mbegu ya hii crash ambayo tutakayoiona hivi karibuni, kwa sababu it is during Obama's first term ambako money printing Marekani ilifanyika kwa kasi kubwa ambayo haijawahi kutokea tena. Ile Fed balance sheet nafikiri ilipanda zaidi ya mara nne. Kupanda kwa maana gani? Viwango vya riba vilishushwa mpaka almost zero, vikawa havifanyi kazi. Kwa walichoanza kufanya ni kuanza kuprint, wanaita quantitative easing. Walianza kununua government securities kwanza kutoka kwenye banking sector, lakini kutoka kwenye non financial system. Kwa hiyo zilikuwa ni injection ya pesa nyingi sana kwenye economy. Kwa hiyo ni obvious lazima ilikuwa iende somewhere ambako ilienda kuinflate hizo bei. Na kule mwanzoni wakati Eisenhower sikumbuki, Eisenhower alichukua kabla Kennedy, lakini naye alienjoy kipindi kizuri. Hapo ndo kilikuwa kipindi cha vita kuu ya pili imeisha, Marekani ameshajitutumua, amekaa vizuri na amesha enroll ile wanaita Marshall Plan kule Europe, na vile viwanda vyake vilivyokuwa vinatengeneza silaha sasa vikaanza kutengeneza bidhaa za kuuza dunia nzima. Kwa hiyo ni katika vipindi ambavyo wanasema Marekani hapo ilikuwa wanaita the rolling 60s au rolling 50s, ndio kipindi hicho alikuwa amekaa vizuri. Of course na masoko na yenyewe akaperform vizuri. Kwa hiyo you can see politicians na hali ya kiuchumi jinsi ambavyo vinaendana. Policy za mwanasiasa na maamuzi anayoyafanya yanafanya mambo yaende kuwa mazuri. Lakini ukiangalia vizuri hapo Clinton kwenye term ya pili soko lilikuwa liko zuri, lakini kuna kitu alikifanya na fuel inflate sana real estate sector Marekani. Ndio hicho kipindi ambacho increased, kwa sababu Bush Senior alipochukua, sorry, Clinton alipochukua, alichukua na ngapi, nimesahau mwaka. Ni kipindi ambacho alikuwa ana encourage sana home ownership. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo wali print sana nani, print sana pesa kwenye kusupport housing sector. Lakini ni around hicho kipindi, kama unakumbuka kitu kinaitwa Y2K. Unaikumbuka Ezekiel au Kiwero?
Hiyo mimi nimeisikia tu, sijawahi kujua ni kitu gani.
Y2K mwaka 2000, mwaka 2000.
Wakati tunatoka 1999 kwenda 2000, walisema sijui kompyuta zinaweza zisifanye kazi, sijui iweje. Kwa kulikuwepo na coordinated efforts dunia nzima kuhakikisha kwamba market zinafanya kazi vizuri, wana inject liquidity inavyowezekana.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana hiyo ndio liquidity ambayo sasa ilikuja kufuel hiyo Clinton 1 na Clinton 2 masoko kufumuka. Kwa sababu kabla hawaja withdraw hiyo liquidity walikuwa wameinject, ndio ikatokea na inaitwaje dot com bubble. Dot com bubble ilipotokea ikabidi waongezee liquidity kwenye economy. Kwa hiyo ikazidi kuinflate bei. Kabla ya dot com bubble pesa hazijatolewa sokoni, ndio ikaja 9/11 pale walipo ugomvi wao na Osama bin Laden. Masoko yalipopanic wakainject more liquidity. Kwa hiyo you can see ni liquidity ambayo ndio inflate sana kipindi cha Clinton na cha kwanza na cha pili. Pesa zikatoka kwenye stock market zikakimbilia kwenye real estate, ndio ikaja ikalipuka 2008. Kwa hiyo you can see the policies, monetary policy, regime za viongozi hazipishani sana na matukio yanayotokea kwenye political arena. Kwa hiyo kama una study country risk na hizi political influences au political risks, ni vizuri ukawa unafuatilia sana hizi sera zao na impact yake kwenye masoko ili uweze kujua uchukue position gani. Isije katokea kitu ukasema sikujua kama kitakuwa na impact kama hiyo. Next slide nafikiri sasa inaongelea zile channels ambazo hizo nani politics na whatever zinakopitia kwenda kuaffect masoko. Kwanza kuna confidence channel, kwamba ile confidence channel ni kwamba inakuwa ina impact consumer and investor sentiment. Kwa through confidence channel you can see jinsi ambavyo masoko yanaweza yakapanda au yakashuka simply because ya confidence. Kama watu wako confident na kiongozi fulani, masoko obvious yataanza kuperform vizuri. Na nakumbuka wale wa kingmakers wa Marekani wakati Bush Senior anaingia madarakani, waliona kabisa kwamba confidence ya Marekani kwenye politics imepungua sana, na watu wakawa wamekata tamaa ya kupiga kura, lakini wakaichezesha vizuri kwa kumjaribu mwanamke na kumweka the first African American kuingia kwenye race, ndio iliyorudisha ule mwamko, na mwishoni akaona okay, Obama anaweza akabeba hiyo race. Hiyo alikuwa anajaribu kurudisha confidence. Ni mchezo wa politics, lakini you can see jinsi hawa wakubwa kingmakers wanavyokuwa wanatutengeneza kwenye mazingira. Another channel is through policy uncertainty. Kwamba policy uncertainty mara nyingi huwa zina lower investment na zina slow down GDP growth. Sasa ukiwa na a lot of uncertainty, watu wana withhold, hawakimbilii sana kuwekeza, na wasipowekeza ina slow down GDP growth. Na GDP growth ikislow down ni kwamba obvious disposable income itakuwa inapungua. Disposable income ikipungua, watu hawata spend, ina spill over tena kwenda kwenye kupunguza hiyo GDP kutokana na nini? Policy uncertainty. Lakini kuna channel nyingine ambayo ni risk premium.
Risk premium, kama kuna a lot of uncertainty, kuna a lot of fall in confidence, ni kwamba inaongeza risk premium. Risk premium ikiongezeka inaongeza higher cost of capital in unstable regions. Na higher cost of capital ikiongezeka, kama unavyojua valuation zinashuka. Kwa hiyo nafikiri hapa hii chart sijui niiweka, hebu tuende upande wa pili kwa ajili ya kuonyesha political instability. No, nafikiri nilisahau kuiweka, lakini ilikuwa inajaribu kuonyesha ni jinsi gani hizo uncertainty, loss of confidence ambazo zinaweza zikafanya economic performance ikashuka. Sasa kwa haraka haraka nijaribu kulinganisha, kutofautisha kati ya political risk na country risk. Ukiongelea country risk, it includes all major types of risks tied to national environment. Kwa country risk ni overall, ambako ndani mwake ndo kuna political risk ambayo ni instability, regime change, policy reversals. Kuna economic risk ndani ya country risk, mambo kama recession, inflation na debt crisis. Kuna financial and systemic risk, currency convertibility, capital controls and banking fragility. Hizo zote ziko ndani ya country risk. Alafu nyingine wanaita sovereign risk, kwamba kuna risk kwamba serikali inaweza ikadefault kwenye government debts zile, mfano treasury bonds, treasury bills. Hiyo ni sovereign risk. Alafu nyingine ni legal regulatory risk ambazo ni changes in taxation, foreign ownership limits. Kwa hiyo you can see country risk ina cover overall mambo mengi ya kiuchumi ndani ya nchi, ya kiuchumi, ya kisheria, ya kikodi, ya kigovernance, wakati political risk ni subset ya hiyo country risk. Sasa mara nyingi kwa sababu unapoongelea risk, kinachofuatia ukisha identify risk unatakiwa kuimeasure. Sasa hapo wakati najaribu kutafuta measurement za risk, ndio ikawa ni ngumu sana kwenda kupima political risk peke yake, ikabidi nirudi nyuma kwenye country risk, ndio itakayo embody sasa wakati una measure hiyo risk uweze kujua ni kitu gani unachokiangalia. Slide inayofuatia, political risk versus country risk. Sasa hapo kuna indicators, kuna common indicators zinakuwa published huko duniani. Moja wapo ni hiyo Eurasia Group Political Risk Index ambayo of course itakuwa ina cover hilo bara la Eurasia, lakini kuna hii inaitwa Political Risk nini PRS Group. Kuna kitu wanakipublish on subscription basis. Nimejaribu kulogin kupata link yetu Tanzania, sikuipata, nilikuwa sijalipia, lakini wana publish kitu kinaitwa International Country Risk Guide. Kwa sababu ni independent group, hii una haja ya kufuata makampuni ambayo labda yameongwa kutoa opinion poll ambazo ni favorable. Hii unaweza ukatafuta an independent group au independent unit ambayo ndio itakayokupa a proper guide ya country risk ya hiyo nchi inayohusika. Lakini kuna economic policy uncertainty risk na yenyewe ipo, lakini hii hapa kama mtu ukiweza kuilipia ukaingia, unakuta vigezo vya ICRG kwamba wenyewe wanaangalia government instability, wanaangalia the threat of asset expropriation, wanaangalia transfer and payment delays, wanaangalia forms of internal conflict, wanaangalia terrorism, possibility of terrorism na corruption ndani ya hiyo nchi. Kwa hiyo you can see wanafanya analysis ya vitu vingi, wewe kama mwekezaji viweze kukusaidia kwamba kama naingia humo kwenye nchi kama hiyo niweke premium kiasi gani ya risk kama hizo. So swala sio kwamba kuna risk ukimbie, ila ujue utaprice vipi hizo risk ukiamua kuingia kwenye mazingira ambayo yana risks.
Hizi ndizo ambazo nasikia kwamba watu kama wa World Bank wanatumia kama fimbo kuzichapia nchi za Afrika, sio kwamba zinaonekana zina riski kubwa, kwa hiyo ukipigwa mkopo unapigwa with premium.
Of course hizi ni mojawapo ya criteria wanazozitumia wakati wanajaribu kuadd risk premium kwenye certain regions ambazo haziko stable bado.
Maanake sikuwa ninajua mpaka nikaja kusikia mtu anasema nchi kama ya Finland inaweza ikapewa mkopo kwa interest ndogo sana, na mkopo huo huo ikija Tanzania unaweza kukuta asilimia 30 huko, lakini Finland wao wakapewa maybe 5 or even less, kwamba wao ni less risk compared na nchi labda kama ya Tanzania ama yoyote ya Afrika.
Yes, hizi ni mojawapo ya vitu wanavyoviangalia. Kuna hizi independent organs ambazo zina analyze kama hivi, Lakini kuna zile zinaitwa Moody's and Standard and Poor's ambao wanatoa marks. Nafikiri ushawahi kusikia zile wanasema, kwa mfano wanasema Marekani ni triple A country.
Hapana, hizo bado siwezi.
Unajua kusikia kitu kama hicho?
Aha, hizo nimeviona hivyo vitu lakini sijawahi kupay attention.
Triple A country au double A country, hizo ni risk metrics au investment grade wanazokuwa wanazitoa from triple A kwenda mpaka huko junk status wanazoita sijui DDD sijui ngapi, ambako sisi Tanzania nafikiri no, Tanzania tuko B1 nafikiri.
Huko ndo tunaingia huko.
Tumepewa B1 na Moody's na sijui na Fitch IBCA. Kwa hiyo hatuko mbali sana, tuko pabaya Tanzania.
Basi sawa.
Kopesheka.
Sasa how to measure country risk premium. Hii ni kipimo ambacho ukifata kwenye hiyo mlioiweka hapo hiyo link, kuna Mwarabu Muhindi mmoja yuko New York University, yeye kila mwaka mara mbili huwa ana publish hizi country risk premium, January na Julai. Kwa hiyo ana vigezo vyake anavyotumia ambavyo vinafanana karibu na hivi tulivyokuwa tunaviongelea sasa hivi. Anajaribu kuonyesha kwa mtu ambaye anataka kuangalia zile risk metrics, anaweza akajua Tanzania tuko wapi. Na you can see katika East African region, of course Burundi sikuiona kuwa imeiweka na South Sudan, lakini katika East African region Tanzania tuko premium yetu ni ndogo, haiko juu sana. Kwa meaning sisi na Rwanda au na Uganda na Kenya tukiwa tunaenda kukopa, other things remaining constant, sisi tunatakiwa kukopa kwa rate ya chini zaidi kuliko hao wenzetu wengine. Na you can understand kinachotokea kwenye hizo nchi in terms of politics, na wengine ni corruption, na wengine majirani zao wanasumbuana sumbuana. Hiyo yote inaongeza risk premium. Kwa sisi so far January ilikuwa 6.01 na walipoifanya tena Julai wakatupa hiyo namba, sijui Damodaran hajui kama hiyo namba sisi hatuitaki, lakini ndio tumepewa 666. Lakini kwenye region kwa ujumla utaona ni jinsi gani ambavyo risk premium imeongezeka, na sijajua ni kwa sababu region inaingia kwenye uchaguzi au inakuwaje, kwa sababu Tanzania, Rwanda, Tanzania, Uganda tumeingia kwenye uchaguzi, lakini nafikiri chaguzi za nchi mbili au tatu katika region lazima zinaweza zika spill over kwenda kwenye nchi nyingine. Inawezekana labda ndio maana region nzima imeongezewa hiyo premium. Kwa sababu sijajua vizuri ni kitu gani ambacho kime wote yani kwa pamoja kilichoinua nani hiyo premium yetu kufikia hicho kiwango. Sasa hizi ni Democracy Index map ilivyokuwa mwaka jana. Sasa inakuwa published na kampuni inaitwaje? Ni source ni The Economist Intelligence Unit. Hii ni kampuni kongwe ya Uingereza ambayo nafikiri wanamiliki ile gazeti la The Economist. Gazeti lililoanza mwaka 1834. Gazeti la siku nyingi sana. Kwa wana data nyingi sana za kutosha, kwa hiyo ndio wana publish Democracy Index. Japo kwa Afrika wao tunazidispute sana hizi data kwa sababu from the point of view ya Europeans, definition yao ya democracy kidogo huwa inakuwa tofauti na wengine. Ndio maana utakuta nchi nyingi hapa ambazo ziko Eurocentric, unaona karibu zote zina ranking ambazo zinafanana. Hizi nyingine, nchi nyingine zote ambazo ni nyekundu ndo wameandika authoritarian regimes, ambako angalau Tanzania tumeshatoka, hatujaenda kwenye democracy kamili, lakini tuko kwenye hybrid. Kwa msije mkanihukumu mimi, hizi ni data za European Intelligence Unit, wanasema sisi tuna hybrid ya full democracy na authoritarian regime. Ni data zinasema hivyo, sio za kwangu, mtu yote anaweza akazitafuta akaziona. Kwa hiyo Democracy Index wanasema na yenyewe ni kigezo kimojawapo wakati unajaribu kupima political risk ya nchi fulani. So that is where we stand. I'm sure tuko on the right way kwenda mahali ambako ni kuzuri. Lakini ya 2025 hii ni latest, na yenyewe inajaribu kuonyesha sasa risk map ambayo imeunganisha political risk, social risks, crime, terrorism, natural kwa maana ya natural hazard na health hazard. Kwa hiyo you can see mwongozo uko hapo chini ambao wako karibu na kijani ndio wako vizuri, lakini ambao wako kwenye nyekundu hawako vizuri. Afrika hapo utaona tunaongozwa na Libya na Sudani na Somalia na Kenya anafuatia juu yao, lakini Tanzania angalau tumeshajinyofoa. Sasa tuangalie ile mistari ambako kuna mistari ambayo ya pundamilia tuseme, hayo ni maeneo ambayo mistari kama inalalia hivi kulalia ni kulalia kulia, ni maeneo ambako kuko volatile kwenye hiyo region, kwa maana ya commotion, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ile mistari mingine ambayo imelalia namna hii ambayo iko upande wa kulia, hiyo ni sehemu ambako kuna riski za meli kutekwa. Nafikiri nikiangalia vizuri hapo zitakuwa around haya maeneo ya Suez Canal hapo ndio kuna hizo riski. Kwa hiyo hii global risk map kama mwekezaji, sawa, tunawekeza Tanzania, lakini sio mbaya ukaiangalia dunia nzima ukajua wawekezaji kutoka nje wanaiangaliaje dunia. Hii inaweza ikakupa picha kamili kujua kwamba capital itakuwa ina flow kwenda wapi. Next slide. Nimekaribia kumaliza. Kuna sasa, how should an investor behave na awe na strategy gani katika mazingira kama haya? Kitu cha kwanza nazungumzia kuhusu diversification across geographies and asset classes. Nafikiri hiki ndio kilichotufanya Inuka Money Market Fund kuomba kibali cha kuwa tayari kuwekeza East Africa na SADC region. Hiyo ndio diversification across geographies, kwamba mfuko wetu unakuwa ukifika level ambako tunaona sasa umefika level ya kutosha kuweza kufanya diversification, inatupa picha kwamba kuto concentrate kwenye geography moja na political risk za hilo eneo, pesa nyingine unaweza ukaziweka kwenye eneo ambalo unaliperceive kwamba halina riski kubwa. Na kigezo gani tutakachotumia zaidi ya kuangalia yield ni kwenye risk map kama hizo, kwamba where should we go. Of course hiyo ya pili kwa Afrika au Tanzania bado haijakuwepo, mambo ya credit default swap na hedging via options. Hiyo ni option ambayo itabidi tuendelee tu kuisoma kwenye vitabu, lakini kati ya vitu ambavyo inatakiwa kuja kuvidevelop kwenye masoko yetu ili wawekezaji waweze kutake advantage. Lakini kingine ni umuhimu wa kuangalia long term horizon wakati unafanya uwekezaji. So most of the political risks ni short term. Kama unavyojua mwanasiasa ni ana focus next election, next election. Kwa hiyo wakati unafanya analysis unaweza uka forego, sawa, kuna short term risks ambazo zinaweza zikatokea kutokana na hizo election cycle, lakini wewe kampuni iangalie kama inaweza ikasurvive vipi kwenye hizo cycles. Kama inakuwa na long term strategy ya kukwepa kwepa hizo short term election cycles, ni sehemu ambako unaweza ukawekeza. Kwa hiyo una avoid kuwa na zile short term nani horizon za uwekezaji. Lakini nyingine ni risk off behavior, shift to safe haven assets. Kama unakumbuka, ndio nilikuwa nawaambia kwamba inapotokea mitikisiko wawekezaji wanakimbia kwenda kwenye safe haven assets ambako kuko salama, ambako conventionally watu walikuwa wanakimbilia kwenye US dollar denominated assets. Sasa hivi tunaona wanakimbilia kwenye gold. Zamani walikuwa wanakimbilia kwenye treasuries. Kwa hapa nikitaja treasuries inakuwa na maana ya Marekani, lakini sasa hivi tumeona kwenye treasuries hawaendi, wengi wanaenda kwenye gold, na ndio kinachoelezea ni kwa nini gold imepanda kwa kasi kubwa sana hizi siku chache zilizopita. Lakini on unconventional way sasa hivi watu wanaanza kwenda kwenye raw arable land with water, yaani ardhi yote ambayo ina maji fresh. Kwa kweli kwa sasa hivi ni kipusa. Kwa hiyo ndio sehemu ambazo unaweza ukakimbilia ili kukwepa too much concentration kwenye hizi paper assets, lakini na useful physical assets. Sasa hivi physical assets na zenyewe zimeanza kurudisha hadhi yake, lakini na mining stocks, kwamba kama kampuni iko listed, iko kwenye mining na sasa inafanya mining ya critical minerals. Critical minerals nikiwa na maana ni hizi minerals ambazo zina finance teknolojia ya blockchain, AI technology, robotics, electrical EV, electrical vehicles. Minerals zinazo finance hiyo sekta, kama kampuni ina invest huko, hiyo at least kwa sasa hivi ni kampuni ambayo ni nzuri kama ukiweza kuinunua. Unfortunately Tanzania hatujaipata hiyo kampuni, na I'm sure mabrokers na nani bado tunahangaika kwenye kutafuta kampuni gani ambayo inaweza iko kwenye hiyo sekta ambayo inaweza ikawekeza kwenye soko letu la hisa, at least watu wakawa na access ya hizo hisa, kwa sababu most of the mining companies unakuta Australia, Canada, makampuni mengi ambayo yako listed Australia na Canada, asset zao au project zao kubwa ziko Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho labda na mamlaka tutajaribu kwa convince kuongea nao kwamba hizo kampuni ziko listed kule nje, lakini kama zina assets Africa, at least ziachie some ownership, zilist kwenye masoko ya Afrika. Hiyo ndio itatupa sasa wawekezaji opportunity ya kuwekeza kwenye makampuni kama haya. Na ni kwa nini naongelea kuhusu hizi mining stock na hizi unconventional, hizi physical assets? Ni kwa sababu ya hii slide inayofuatia. Hiyo slide inayofuatia kuna kitu kinaitwa Carrington event. Ushawahi kuisikia Kiwero au Ezekiel?
Hapana.
Hii ni event ilitokea tarehe 1 mpaka tarehe 3 nafikiri Septemba, ambako astronomer Mwingereza anaitwa Richard Carrington alikuwa ana observe sunspot, akagundua kwamba kuna solar flare kubwa sana zimekuwa emitted kutoka kwenye jua. Zilipofika duniani ziliaffect nafikiri ziliunguza telegraph. Enzi hizo mawasiliano ilikuwa ni telegraph. Kwa hiyo minara iliungua kwa sababu ya hizo CM, wanazitaja CME, coronal mass ejection na solar flare. Kwa hiyo wanasema it was the largest solar flare ever recorded katika history, ambayo ili pull down ni ma telegraph na nini. Sasa kwa sababu ishawahi kutokea, wanasema kuna possibility ikatokea. Na sasa hivi kwa mawasiliano ambayo yako complicated, ni kwamba kama ikitokea usitegemee kuwepo na mawasiliano ya satellite, usitegemee kuwepo na, in fact wanasema hata grid za umeme zote zinaweza zika crash na mawasiliano yote yanaweza ka crash. Sasa hivi tunaitegemea sana teknolojia, na most of our investment ni paper investments. Kwa hiyo uwekezaji, kitu kama hicho kikitokea, kwa hiyo ghafla ulikuwa na utajiri mkubwa unakuwa zero. Hata ATM card huwezi kwenda kudraw pesa. Hence ndio maana inatakiwa tuwe na hiyo diversification kwenda kwenye physical assets, ambako hali ikiwa mbaya at least unakuwa kwenye hali nzuri. Usije ukawa kama huyo ostrich ambaye anajifanya yuko salama simply because ameweka kichwa kwenye ardhi. Kwa hiyo ku avoid hiyo ostrich scenario ambayo it's a metaphor for avoiding or ignoring negative or unpleasant information to avoid discomfort. Ndio hicho kitu ambacho nataka niwatoe kwenye hiyo nani, kwamba let us be ready to hear about this discomfort information ili sasa tuweze kuwa prepared, isije ikatokea ukashtukia ghafla hamna kitu ambacho unaweza ukafanya. Na slide ya mwisho kwenye hii presentation ni key takeaways kwamba political stability huwa inaleta market stability, lakini political capital huwa inasababisha political policy execution inakuwa faster and efficient na inaongeza investor confidence. Political capital huwa inaleta efficiency crisis management, meaning kama nchi na political capital, hata ikitokea hiyo Carrington event inaweza inaaminika kumanage hiyo crisis, lakini kama haiaminiki, mnaingia barabarani mnafanya vurugu za ajabu tu simple, lakini haikuwa makosa ya wanasiasa, lakini kwa sababu watu siku zote wanakuwa na hasira na hiyo political setup, wanapata sababu sasa ya kulipiza. Lakini kama wana political capital, watakaa kwenye TV wamsikilize kiongozi wao, anawafafanulia kilichotokea ni nini na wanakisolve namna gani. Kwa hiyo ukiwa na political capital, crisis management inakuwa more efficient. Uncertainty increases volatility but also opportunities for informed investors. Nafikiri hiyo ndo slide ya mwisho kwenye presentation ya leo. Sasa twende kwa mzee wetu tumalizie presentation ambayo anasema man's greatest burden is unfulfilled potential. Unaielewaje hiyo Ezekiel?
Hii nimeielewa vizuri sana hasa baada ya kumsikiliza sana pia Myles Munroe ambaye anasema yeye kwamba the worthiest place on the whole earth is in the cemetery. Yeah, kwa maana ya kwamba Watu wanaolala makaburini, ukienda utakutana na vitabu ambavyo havikuwahi kuandikwa, lakini vilikuwa ni vitabu vikubwa sana. Utakutana na nyimbo kali sana ambazo zimelala pale hazijawahi kusikika. Kwa hiyo naielewa vizuri hii, inazidi kunikumbusha hiyo kwamba kuwa na potential, pambana ufulfill, kwa sababu hiyo ndo purpose ambayo umepewa, na kama umepewa utadaiwa, utadaiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo pambana uweze kufulfill the purpose you have been given. Nadhani ndipo satisfaction ya ukweli inapotokea. Mimi ndicho nilichokuja kujifunza.
Very true, very true. Kiweru, na maoni gani na hiyo sentence?
Yeah, nifurahia kwa maana potential ni wealth. Sasa kama hautaifulfill kabisa unapoteza wealth nyingi sana kwenye jamii. Yeah.
Asante sana. Nafikiri tuende kwenye penaism ya 13 ambako anasema whoever said money can't buy you happiness doesn't know where to shop.
Huyu bwana ni mkorofi huyu.
Jamaa mkorofi. Safa kaelezea mambo magonjwa yetu Afrika kwamba insanity is doing the same thing over and over and expecting different results, ambayo inafanana na hiyo inayofuatia hapo chini. Kwa more of the same usually just gives you more of the same. Aha, nyingine anasema it doesn't matter what morons say. Hii sasa ndio ya ukiamua kwenda mbele usiangalie kama mbwa anakubwekea wala usiangalie miruzi, itakupoteza njia. Just push forward. Ya mwisho asema give potential associates and partners the Doofus test. Place them under stress to see how they react to pressure as a high performance person. Sasa hii ukiwa na bosi ambaye ana hizi criteria za Dan Peña, sio kashangaa na kutesti kitu kama hicho. Anaweza akakupiga pressure fulani aje kuona utabie vipi. Hii nishawahi kusikia mahali fulani bosi anawasikiza jamaa anapanga kwamba bwana weekend tunaenda picnic saa ngapi? Saa 12. Akasikiza anaongea Ijumaa jioni, afu akatumia email just before hiyo walioplan wiki nzima kwenda picnic, anataka wawepo ofisini, kuna presentation ya mteja maalum. Sasa hizo ndo test ambazo Dan Peña huwa anazifanya kuona je, wewe ni mtu wake au akuachie tu uende picnic na atakuwa amesha ku undervalue kwenye ndoto zake. Kwa hiyo ndo Dan Peña, asanteni kwa kunisikiliza.